Kitu chochote kisichotatua changamoto yako, kisichomaliza matatizo yako, kisichomaliza uhitaji wako, sio chako, ni cha Mungu. Are we together? Maana yake ni nini? Ukiona una kitu lakini hicho kitu ni pungufu, hicho kitu hakijakamilika, hicho kitu kiko nusu, hicho kitu hakijajitosheleza, na umejaribu kukopea, umejaribu kuazima, umejaribu kuombaomba kwa watu, naombeni mjazie nimalizie tatizo langu, nina pesa kidogo, nataka niende nikasome na shilingi 200,000, nataka nikasome, ninaomba mniongezee jamani, ninaomba mniongezee pesa, imesalia 800,000. Ninaomba, kila mtu anasema mimi sina, mimi sina, mimi sina, mimi sina, mimi sina, mimi sina, ukabaki na 200,000. Hiyo 200,000 ukiila hautokuja kwenda shule. Ujue Mungu amekuwekea mtego aone kimbilio lako la mwisho ni wapi. Unakokimbilia ndipo ambapo utakusaidia. Biblia inasema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Utatikisika endapo utachukua hiyo pesa yako ukaenda kuitumia, na hata ukisema hivi basi nimegairi mambo ya shule naipeleka kwenye biashara, biashara itaenda. Nimegairi mambo ya shule naipeleka kwenye kilimo, kilimo hakitaenda. Mungu alikuwekea mtego. Biblia inasemaje? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na utanasa kwa maneno ya kinywa chako. So Mungu anakuwekea mtego, alafu anakusubiria kuone kimbilio lako la mwisho ndipo utakapopokea msaada. Naongea na watu, narudia tena, ukiona una shilingi 50,000 unataka ununue nguo na nguo umekuta ni shilingi 250,000, ile 250,000 ambayo umeambiwa na hauna, una 50,000, ile 50,000 sio yako, ni ya Mungu. Nikupe mfano mzuri. Kuna baba ambaye alikuwa anasomesha watoto. Yule baba alikuwa anasomesha watoto, ana watoto ambao wako shule, anawasomesha. Na watoto walikuwa wanahitaji kulipiwa ada. Walikuwa ni watatu, anasomesha watoto watatu na shule zilikuwa ni za international. Lakini kwenye ile ada ambayo yuko nayo haitoshi hata kumlipia mtoto mmoja kati ya wale watoto walionao. Haitoshi. Alichokifanya yule baba, akaichukua ile pesa aliyokuwa nayo, akamwambia Mungu, nina pesa hii, natakiwa niwasomeshe watoto wangu, ninatakiwa nikawalipia ada watoto, wanatakiwa wafukuzwe shule, lakini haitoshi hata kumlipia mtoto mmoja katika watatu niliokuwa nao. Akasema kwa akili zangu mimi ya kutumia akili na uwezo niliokuwa nao kwa ajili ya kusolve tatizo la kuwalipia ada watoto, nimefika mwisho. Akasema sasa kwenye hii pesa nilionayo nina watoto watatu natakiwa niwalipie ada. Hii pesa haitoshi kuwalipia ada. Akasema ninaomba Mungu unisaidie kuwalipia ada. Mimi nimeshindwa kuigawanya hii pesa kwa watoto watatu. Mahali mimi nimeshindwa, unasema wewe ni Alfa na Omega. Pesa yangu ni hii hapa. Ninaomba unisaidie kuigawanya kwa watoto wangu watatu, wote walipiwe ada. Akaichukua pesa yake yote akaipeleka madhabahuni kwa mtumishi wake anaitwa Yeremia Omoto. Yeremia akamuuliza, hii sadaka umeileta kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa analia sana. Akasema nimeileta hii sadaka kwa sababu kila nikijaribu kupiga mahesabu kwenye ada za watoto haitoshi. Nimejaribu kuazima, imeshindikana. Nimejaribu kutumia ufahamu wangu kwa kadri ninavyoweza kwa ajili ya kutumia mahesabu, pesa yangu haitoshi kugawanya kama ada kwa watoto. Kwa hiyo kwa sababu nimeshindwa, nimeileta Mungu anisaidie kuigawanya ili watoto walipiwe ada. Mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu akusaidie mahesabu yako uliyoshindwa. Yule bwana aliporudi nyumbani alikutana na mtu, na huyo mtu sio Mnigeria. Akamwambia, nimekuja hapa Nigeria kwa muda mrefu, natakiwa nifanye kazi na mtu, na hiyo kazi nawekeza vitu hapa Nigeria, alafu narudi Marekani. Kwa hiyo mtu ambaye ninaanza naye nitampa hela nyingi, akataja kiwango cha dola.
Na mimi akaambia basi sawa, wakaingia mkataba. Kwa mara ya kwanza anaanza kushika dola nyingi baada ya kuchukua hela yake kupeleka madhabahuni kumwambia Mungu, nimeshindwa kugawanya kuwalipia watoto wangu. Watu wengi sana leo wanashindwa vibaya kwa sababu wanajitahidi sana kutumia akili zao. Unajitahidi sana kutumia akili zako kumpendezesha bosi wako. Biblia inasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Haijasema usizitumie, use it, zitumie, lakini usizitegemee sana. Kuzitegemea sana maana yake nini? Usiweke matumaini katika akili uliyokuwa nayo. Usijenge matumaini katika ufahamu na elimu ulionayo. Usidhani ya kwamba eti hata bila Mungu unaweza ukafanya maisha. Anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yaani kwamba kuna kitu extra unatakiwa ukichanganye. Kipi hicho? Mungu. Wewe ni msomi mzuri, umesoma, umegraduate chuo, sijui masters, PhD, whatever. Usidhani hicho kitakusaidia. Kuna nafasi ya Mungu kwenye elimu yako. Kwa nafasi ya Mungu kwenye biashara yako. Kwa nafasi ya Mungu kwenye kazi yako. Kwa nafasi ya Mungu kwenye kila unachokifanya. Mwambie mwenzako usizitegemee akili zako mwenyewe. Mwambie nafahamu una akili nzuri, una akili kubwa. Mwambie lakini usitegemee akili zako mwenyewe. Usijenge matumaini kwenye akili zako peke yako. Usiweke matumaini kwenye akili zako pekee kwamba I can do on my own. No, no, no. Fanya mambo yako yote, lakini kuna chance lazima useme Mungu, hapa ndio mwisho wangu. Chochote kinachokusumbua leo, kesho, kesho kutwa, unapitia vita, changamoto, mtu anakusumbua, ujue huyu mtu sio wako, sio level yako. Mtu unapigana naye vita ya kibiashara kutoka mwaka juzi mpaka leo, na bado uko busy unapigana naye, huyo sio level yako, alishakushinda, achana naye, mkabidhi kwa Mungu. Biblia inasema Mungu anaua, Mungu anauisha. Wewe umekazana unajibizana naye, umekazana, akifagia nusu unafagia nusu. Akishusha bei bidhaa zake unashusha bei. Akisema hilo, huyo alishakushinda. Kibinadamu ana nguvu kuliko wewe. Haujui ni kitu gani anakitumia, kitu gani anakiamini, kitu gani anaweza kuwa anatoa sadaka kubwa kwa Mungu wake kuliko wewe. Na wewe bado unashindana naye, unabishana naye. Anatoa sadaka kubwa kuliko wewe. Huyo tayari alishakushinda. Unamwambia Mungu, mimi nimeshindwa. Sihitaji kupigana na huyu mtu. Sihitaji kujibizana na huyu mtu. Na mkabidhi kwenye mikono ya Mungu. Anasema yeye hupigana na wanaopigana nasi. Biblia inasemaje? Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema. No matter mabaya yamekuja kwa nguvu kubwa kiasi gani, anasema mabaya hayatakupata wewe. Haijalishi anayeleta mabaya ni mtu mwenye nguvu kiasi gani, mabaya hayatakupata wewe. Haijalishi mabaya yamekuja wakati gani, mabaya hayatakupata wewe.